At the far end of Kenya. But it might be this is the center globe of God's blessings. Nilikuwa naongea na mchungaji Maina, tulisoma na yeye shule. Alikuwa akiwa form 3, nilikuwa form 1. Na ndio hata watu waelewe mimi nilienda secondary. Na nikamwambia I never thought, kwa sababu si tulikuwa tukimwangalia, hata ukimwangalia hata saa hii, si tulikuwa tunaona Maina kama atakuwa lawyer, mwanasiasa, sababu alikuwa na club kama hiyo ya kuongea watu ambao. Na pia mimi sikudhani, nikijiangalia hata mimi sikudhani nitakuwa askofu siku ya leo. Lakini kuna kufikiria kwa mwanadamu na kuna mpango wa Mungu. Na sisi leo tumekuja kukusukuma Pastor Peris kuingia katika mpango wa Mungu. Na nikushukuru sana kwa sababu ya kubeba maono yangu na ukayaleta mahali mimi singeweza kuja. This is an honor. Na ndio maana nilijitolea. Jana nilitoka Nairobi saa 3 na nikasema sitakusumbua barabarani, na nikifika hapa sitakusumbua, kwa sababu nilipofika hapa ndio nimejua ile gharama unakuanga ukilipa. Na leo mpaka tunakurudishia fare yako, sababu ni heshima kubwa sana ya kwamba for the first time nimeingia Tanzania kwa sababu ulileta maono yangu hapa. Jana miguu hii yangu hii ilikanyanga Tanzania na nikawaombea msamaha. Naomba suluhu atasuluhisha. Naomba suluhu atasuluhisha mambo. Amen. But I just want to bring to you, na hili neno nilihubiri ukiwa Murang'a, lakini sasa nataka niilete kwa Kiswahili kwa sababu pale nilikuhubiria kwa Kikuyu. 10 ways of a successful minister. Mambo 10 ambayo utashinda katika huduma. You are not called to fail. You are called to be victorious. Na mimi natabiri hivi, sio Peris peke yake, hata kanisa la Taita Taveta na Mombasa nzima hamtashindwa. Mtashinda katika jina la Yesu. Na mtashinda katika mambo yote ambayo mwanadamu anahitaji ili ashinde. Pokeeni magari mfanye huduma. Pokeeni mashamba mjengee watoto. Pokeeni pesa muendelee. Pokeeni neema ya kuwabeba katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo neema ndio tumeleta hapa. Tumeleta neema ya kufaulu. Ambia mwenzako nitafaulu. Mwambie sijui ni lini, lakini nitafaulu.
Nitafaulu.
Praise the name of the Lord. 10 ways of a successful minister. Njia 10, na mimi naona katika hizi njia 10 naona kama 5 nimefaulu. Kwa sababu kuna mambo matano, mambo 10 ambayo mtumishi na zaidi katika huduma ya JCM, Jesus Christ Compassion Ministry. This church is built on a faith and the activities of our Savior. Kanisa hili limejengwa katika msingi wa neema, msingi wa huruma na matendo aliyofanya Yesu. Na kama hauwezi kuyatenda hayo matendo, hili kanisa litakuwa gumu sana kuhudumu. Praise the name of the Lord. Mimi hata Pastor Peris wakati alikuja kuomba nafasi ya hudumu na sisi, nilimuuliza swali moja: moyo wako unakaa moyo wa Yesu? Kwetu hakunanga interview Reverend Maina ati kubwa, tunakuulizanga maswali mawili: umeokoka eh? Moyo wako ni kama wa Yesu Kristo? Praise the name of the Lord. Uliza mwenzako, una moyo kama wa Yesu? Akiinama hana. Ukiona akiinama hana. Praise the name of the Lord. Na ningependa Jacinta ufungue Kiswahili chako unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 12. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili, na walio katika kanisa letu wameniambia nikutumie upendo wao. Wanakupenda. 2 Corinthians chapter 12 from verse 14. Hebu soma kuanzia mstari wa 14.
Biblia inasema, tazama,
Tazama,
hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu.
sasa ni mara yangu ya tatu. Okay, sijawahi kuja. Lakini huyu ni Paulo anasema, lakini katika maombi yangu nimekuanga hapa. Ama mniombeangi? Mnanitajanga? Wakati mnanitaja mimi huwa hapa. Mlisema ni mzuri ya mzuri aisiswe. We Pastor Frank alikuwa anasema mzuri aishiwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Paulo alipokuwa akiongea na kanisa la Korintho, akawaambia ni mara yangu ya tatu sasa nimerudi hapa. Ni kumaanisha alikuja mara ya kwanza, akaja mara ya pili, na mara ya tatu akaja tena kuwahimiza. We, hiyo microphone iongee. Akisha.
Wala sitawalemea,
Hiyo, that is the first point. Wala sitawalemea.
maana sivutafuti.
Maana sivitafuti. Au hiyo microphone. Nataka hili neno lisike mpaka online.
Amen.
Paulo anasema mara hii ya tatu nimekuja kwenu. Nimerudi hapa, lakini sijakuja kuwalemea. Kwa maana mimi
Sitafuti vitu vyenu,
sitafuti vitu vyenu. Ha, this is a very powerful word. And that is number one. As a pastor, never abuse your authority. Paulo anawaambia mimi nina tabia zangu za kiungu. Na kitu cha kwanza, sitawahi tumia vibaya ofisi ambayo nimepewa. Pastor Peris, Paul is insisting that we should never abuse our authority as men and women called by God. Anasema kwa nini? Kwa sababu siji kuvitafuta vitu vya watu wa Taita Taveta,
bali nawatafuta ninyi.
bali ninyi ndio nio na haja na nyinyi. Paulo anasema ya kwamba mimi sijakuja, wacha niwaambie watu wa Taita Taveta, hata kama hamutanipikia mimi niko sawa. Hata kama gari langu hakuna kitu kitaingia ndani kitoka hapa, mimi niko sawa. Kwa kuja kuvitafuta vitu vyenu, lakini ninyi ndio napendezwa na nyinyi. Ninyi ndio nawapenda. Nyinyi ndio mmefanya niingie gari nitoke Nairobi nije niwaonyeshe upendo, kwa sababu ninyi ndio wa maana kwangu. Aliye na shamba lake akae nalo kwa amani, aliye na nyumba akae nayo kwa amani, aliye na gari akae nayo kwa amani, aliye na fedha akae nazo kwa amani.
Amen.
Mimi sina haja na kile ambacho mnacho, mimi nina haja na nyinyi. I wish naweza nikawakumbatia nyote, niwashike niwakumbatie nyote. Ati huyu anasema anzia hapa. Paulo anasema ya kwamba ni mimi, haja ya moyo wangu ni ninyi.
Maana
Nyinyi ndio wa maana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kama kuna mtu alikuambia wewe sio wa maana, mwambie mimi ni wa maana. Mimi ni wa haja.
Amen.
Mimi nina haja mahali. Kuna mahali mimi ninahesabiwa ya kwamba mimi ni wa haja.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kasema mimi sina haja na kile sivitafuti vitu vyenu. Hakuna kitu chenu nachokitafuta. Na wachungaji, wacha niwaambie, kuja vya hawa. Kama kuna siku tayarisha asubuhi, na tuvae suti, wacha nitumie zote mbili. Kama kuna siku tutavaa suti zetu asubuhi, tuende tukavitafute vitu vilivyo na washirika wetu, hatutakuwa tumefikisha injili mahali Mungu anaitaka. Maandiko yanasema kwamba Paulo akasema, kila asubuhi ninapoamka siji kutafuta vitu vyenu, ninyi ndinyi nina haja na nyinyi.
Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi,
Sikiliza, maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi,
bali wazazi kwa watoto.
bali wazazi kwa watoto. Mimi hakuna kitu hunifurahisha kama wakati ninachukua mzigo wa mshirika wangu ninaubeba, kwa sababu mimi ndiye baba yake. Mimi ndiye baba yenu wa kiroho. Mizigo yenu ni yangu, huzuni yenu ni yangu, uzuri wenu ni wangu, na ubaya wenu bado ni wangu. Na ndio maana mimi hufurahi. Kwanza leo asubuhi mlijaa pale kwa hoteli, alafu huyo waiter akauliza ni vile wamekunywa chai, nitawaandikia kila mtu bili yake. Nikamwambia hapana, nitalipa yote kwa sababu mimi ndiye baba yao. Praise the name of the Lord. Haihitaji, haipaswi mtoto kujiekea urithi ama akiba kwa awekee mzazi, lakini mzazi ndiye mwenye kuweka akiba kwa mtoto. That is another thing as a servant of God, Pastor Peris. Washirika wako wanapokuwa na shida, wacha ikusumbue kwanza. Washirika wako wanapokuwa na huzuni, wacha ikusumbue kwanza. Mshirika wako anapolia, mwaga machozi kwanza. Na ndio maana unaona hawa watu wametoka Nairobi kuja kuonyesha upendo, kwa sababu baba yao anabeba mzigo kwanza. Mimi hata sikuambia wanilete, lakini wanajua baba yetu anaenda Taita Taveta, na tunajua ya kwamba upendo wake akituona hapo tutafurahi. And that is a secret of a successful minister. Ya kwamba mimi sijakuja kuvitafuta vitu vyenu, nyinyi ndio ninao haja na wao, kwa sababu makanisa mengi tunayoabudu siku ya leo hayana haja na mshirika, yana haja na kile mshirika alicho nacho. Kanisa hili letu, hata mama asiye na chochote aketi chini, ahubiriwe, afurahi, aimbe, arukaruke kama wale wengine, kwa sababu hiyo ndio huduma. Praise the name of the Lord.
Amen.
Never become, number two, never become a burden to your followers. Usiwe mzigo kwa washirika wako. Jaribu sana usiku na mchana, usiwe mzigo kwa washirika wako, kwa sababu mchungaji ambaye anapeana mwelekeo thabiti hawi mzigo kwa washirika wako. Usiwalaani, kwa sababu leo sadaka ikifika 200, sadaka ikifika 800, shukuru Mungu kwa sababu amewawezesha hivyo leo. Wale wanatoa sadaka ya 1000 ndio itafika mahali watakununulia gari, ndio itafika mahali watainua nyumba ya mawe hapa, ndio watafika mahali watakwambia mchungaji wetu, ingia ndege ukafurahi. It is just about time. Praise the name of the Lord. It is just about time. Ehe. Endelea Jacinta. Mstari wa 15, hapo ndio tupo.
Nami kwa furaha nyingi nitapapanya
Nami kwa furaha nyingi. Hapa ni pengine. Nami kwa furaha nyingi. As a servant, always be happy when serving. Serving God is not a death sentence. Nami kwa furaha nyingi. Sikia, inakuhimiza uwe. Unajua kupeana si rahisi. Kupeana si rahisi. Kupeana.
Ndio maana Biblia inasema kwamba lazima uwe na furaha. You must be a happy person when giving. Na mimi nilijifunza kitu kimoja. I am and I will remain a cheerful giver. No matter what I'm giving, I am a cheerful giver. Mimi ukiona nimetoa kitu changu nimekupea hivi, jua nimekupatia kama nimefurahi. Kwa sababu kuna watu wengine anakupatia lakini ndani ya moyo zile shetani unaitwa. Shika hii kiatu shetani. Haifai. Shika hii uniondokee, umenisumbua sana. Sijui kwenye nitatoa ingine. Lakini shika hii ndugu ienda. A lot of pain when giving. And when it comes to giving, Pastor Peris, it is not about money. It is giving out yourself to those people. Ujue mdomo wako ni wa kubariki, mikono yako ni ya kubariki, miguu yako ni ya kubeba baraka. Unapofanya hivyo, fanya kama umefurahi. Ukiingia kwa tajiri, wacha baraka. Ukiingia kwa maskini, wacha baraka mara mbili na mara tatu. Sio ukiambiwa ati sasa nataka utembee kwa mama fulani, unaambia assistant pastor wako, wewe ndio utaenda huko. Lakini ukisikia nataka uende ukabarikie daktari kitu, saa hizo mpaka unasikia uko na saiki, mpaka unaambia washirika leo roho ameshuka, kwa sababu umeenda kubariki nyumba ya tajiri. Lakini mama maskini unasema utatuma pasta mdogo. Hapana, kwa furaha, kwa furaha penda tajiri, kwa furaha penda maskini, kwa furaha penda mweupe, kwa furaha penda mweusi. Praise the name of Jesus.
Amen.
Penda Paulo anasema kwa furaha, nitapapanya,
Tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu.
Tena nitapapanya kwa sababu ya roho zenu. Amerudia mahali alisema kile ambacho ni cha haja katika maisha ya wokovu ni nyinyi. Sasa tena amesema kile ambacho ninacho kidogo nitapapanya kwa sababu ya roho zenu. Nani alisema washirika hawakosangi? Washirika hukosa. Ikiwa hata sisi wachungaji utajipata wakati mwingine umekosa. Nani alisema washirika hawakosangi? Ati mpaka niliona mchungaji mwingine akimwaga sadaka chini. Ati anauliza hii ni nini mmetoa? Na tuko Kenya moja ile mnajua vile kunaenda. Tuko Kenya moja ile mnajua 1000 sahi. Ukiingia supermarket unabeba kitu na mkono hivi. Zamani ulikuwa unabeba vitu za 1000 karibu na gunia. Saa hii unabeba. Tuko Kenya moja. Hiyo Kenya moja tuko ndio washirika wako. Kwa furaha Paulo anasema nitapapanya kwa furaha chochote nilicho nacho nitapapanya niweke pamoja, hata mimi niwaletee kwa sababu ya roho zenu. Na hili ni ombi la moyo wangu ya kwamba roho zenu zitakuwa salama na mtamaliza mwendo wa wokovu salama.
Je, kadri nizidivyo kuwapenda sana,
Je, kadri ninavyo sasa, hapa ndio shida inakujia Pastor Peris. Hapa ni shida tupu.
ninapungukiwa kupendwa?
Sasa ninapo na nyinyi kuwapenda, ndivyo nami napungukiwa kupendwa. Na nyinyi washirika mjue hivi, zidi tunavyowapenda ndivyo nasi tunazidi kuchukiwa. Sasa hapa lazima mpiganie mchungaji wenu. Watu wa Taita Taveta wakichukia wachungaji, wakitusi wachungaji, msikubali wenu atusiwe. Kwa sababu zidi anavyowapenda naye anapungukiwa kupendwa. Huyo pastor anafikiriaga tu kuhusu kanisa yake, huyo bishop anafikiriaga washirika wake tu ndio washirika. Kule kwetu kanisani Nairobi kuna mama alikuja akaleta shida kwa gate. Tukamuuliza, mama unataka aje? Niko na mtoto wangu ako nyumbani na sijalipa shule term mbili, na sisi tunaonanga kwa TV mnasema nyinyi ni kanisa ya kuhurumiana na mnalipia watoto shule, lipieni wangu. Tukamuuliza, wewe ni memba? Mimi si memba wenu, lakini mimi ni mtu. Kwa sababu zaidi navyowapenda washirika wangu Nami nje nazidi kupungukiwa kupendwa. Na mimi sikuwagi na shida na kuchukiwa, hiyo sikuwagi na shida nayo. Lakini pia mimi nikiona washirika wangu wakinipigania, ninajua ya kwamba upendo ambao ninawagawana na wao wananilipa kwa njia nyingine. It is not wrong to fight for your pastor. Lakini usiketi chini wengine wakiketi kuongelea mchungaji wenu. Ati mnajua Pastor Peris? We, unakimbia kuketi. Hata mimi husoma huko. Kaeni hapa mniulize. Kwani unaona Pastor Peris kai? Na wewe ni mshirika wake. Lakini yeye anapozidi kukupenda ili azidi kuchukiwa, na wewe una join wale wanamchukia. Pigania mchungaji wako. Wengine wakipakwa matope, wako asipakwe. Never sit on a sitting that is discussing your pastor in a negative way. Never. Usiketi, maana anavyozidi kukupenda. Na hawa wachungaji wanajua kupenda washirika huku nje hupendagwi. Wewe utapenda washirika wako, utawaita majina mazuri, ma sweetheart, na wapenda, you all look good. Lakini wewe kupata mtu akukwambia hayo maneno ni gumu. Navyozidi kuwapenda nami napungukiwa kupendwa.
Pendwa.
And that is what happened to Jesus. He loved the world, but the world hated him. Yesu alipenda watu mpaka anakufa, lakini dunia haimpendi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wachungaji, their sacrifice, sijui kama ni kuonwa haionangwi. Kwa sababu saizi ukienda Kenya, watu wengi wanajua wachungaji ni wezi, ni matapeli. Na mpaka kuna washirika wameokoka wanasema Yesu ni Bwana, na wanaita wachungaji the same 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 words. Unavozidi kuwapenda hawa, utapungukiwa kupendwa. Lakini kumbuka, aliyekuita ni mwaminifu.
Amen.
Aliyekuita ni mwaminifu. Utakapoitwa majina, kumbuka yeye hakuiti. Utakapopigwa, kumbuka yeye hakupigi. Halafu tutakapofika mbinguni, wewe hautaitwa tu ingia, atasema ingia mtumishi mwaminifu. Welcome home, my faithful servant. And remember, as servants, you have to do what waiters do. They serve. The work of a waiter is to serve. As you serve, as you wait upon the Lord, continue serving. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ehe.
Lakini na iwe hivyo,
Lakini na iwe hivyo,
mimi sikuwalemea,
mimi sikuwalemea,
bali kwa kuwa mwelevu niliwapata kwa hila.
lakini kwa kuwa mwerevu niliwapata kwa hila. Because I'm wise, I found you. Nilikuja pole pole kuwaeleza kuhusu Yesu. Paulo alikuwa anawaambia ya kwamba Wakorintho, hamkuwa mnamjua Yesu, lakini kwa sababu ya upole wangu na werevu, mimi nikajitolea ili nije niwaletee habari njema. Hakuna kitu kizuri kama mtu anayebeba habari njema. Hata akose kubeba pesa, ana habari njema.
Aha.
Hata ukose pesa, Pastor Paris, usikose kubeba habari njema.
Oh yes.
Hakuna mtu ambaye ni mbaya na ndani yake kuna habari njema. Hata heri ukose pesa, ubebe habari njema. Habari njema hupeleka watu kwa pesa. Wewe wapatie habari njema, itawapeleka katika ufanisi. Wewe wapatie habari njema, itawapeleka katika utukufu. Wewe wapatie habari njema, itawaletea neema. Men of God are carriers of good news. Hapa hakuna mtu ambaye ni mchungaji amebeba habari mbaya. We carry good news. And when you carry good news, never mind, you carry God. Because God is the good news. Jesus is the good news. Mimi heri hata nikose kubeba kitu kingine, lakini nibebe habari njema.
Amen.
Habari njema Raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu.
Habari njema. Ambia mwenzako, I will be a carrier of good news.
I will be a carrier of good news.
Number 5. Number 3. Be a contented servant. Kuwa mchungaji wa kutosheka. Na mimi nimekuangalia sana na nimeona wewe ni mtu wa kutosheka. Chochote upatacho, tosheka. That will be enough strength for you in serving God. Be a contented servant. Tosheka tu. Tosheka. Ukipewa, tosheka. Tosheka. Kwa sababu neema inakutosha. Paulo alisema, najua mwiba huu hauwezi kutoka, lakini neema yako initoshe. Wachungaji, neema iwatoshe.
Amen.
Neema iwatoshe.
Amen.
Unapoenda katika magoti kuombea wengine watajirike, na wewe hata sio tajiri, neema ikutoshe. Unapoombea watoto wa wengine waende Marekani na wako hata haujui kama wataenda, neema ikutoshe. Kwa sababu wewe unaitwa mchungaji, wewe utatosheka tu na neema. Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 4, our pride should be the success of our sons and daughters. Kama tutapata kiburi, tupate kiburi kwa sababu washirika wetu wanaendelea jinsi tunavyowaombea. Praise the name of the Lord. Usiwahi bariki gari ya mshirika ukiwa na kinyongo hapa, kwa sababu amenunua Prado na wewe unaenda na Vitz. Paka unaitwa mchungaji mara tatu kwa vestry, pastor, bishop, kuja uombee gari ya huyu mama. Unatoka polepole, hutaki hata usemi ifunguliwe milango, unaiguza tu na kinyongo. Mungu, asante, umebariki huyu mama, sasa umetenda mema. Bariki gari akienda na akirudi, hata ukomeshi ajali, hata ushughuliki, akienda na akirudi, na isiibiwe, lakini ndani ya moyo unasikia kukufa. Praise the name of the Lord. Kile ambacho washirika wamepewa, kumbuka ya kwamba part of what they own, there is part of your faith. Sababu unapoombea mtu unajumuisha na imani yako. So you must be happy. Ati kwa sababu unaombea ghorofa ya mshirika unasikia kukufa. Iombee, furahi. Hakuna kitu unifurahisha JCM mimi kama kuombea magari ya washirika. Hakuna kitu unifurahisha kama kuombea mashamba na kufungua nyumba zao, kwa sababu najua katika hicho kuna imani yangu imetumika pale. Praise the name of the Lord. Let your pride be taken when your sons and daughters are successful. Na mimi naomba washirika wote wa JCM na kila mtu aliye hapa, siku moja tu unitokelezee headquarter, uniambie nimeendesha gari kutoka JCM Kilifi, nimeendesha gari kutoka JCM Mtwapa, nimeendesha gari kutoka JCM Mombasa, nimeendesha gari kutoka JCM Taita Taveta. Bishop, nimesikia nimekumiss, na hapa kwa gari nimekuletea kitu. Alafu unachomoka na bahasha, alafu unanipea na mimi naipatia yule hana. Hiyo wakati nitapata kiburi, nitaambia watu, mumeona my daughter, mumeona my son vile amekuja, mumeona my pastor anaendesha V8, my pastor. Au, that time. Hiyo siku ndio nitapata kiburi. Kiburi changu ni wakati washirika na wachungaji wangu wanaenda vizuri.
Amen.
Hivyo ndivyo Paulo anajaribu kusema. Wachungaji, pokeeni magari makubwa, pokeeni manyumba makubwa. Kuwa mchungaji si kusema uwe maskini. Na hiyo wimbo ya umaskini muondoe kwa roho zenu. Ati hata nikikosa mambo haya hapa duniani nitapata uzima wa uzima wa milele si sahi. Praise the name of the Lord.
Hata nikiakosa makuu ya dunia hii, makuu ya dunia hii ni yetu. And never be apologetic when you are living a good life and you are a servant. That is your portion in Jesus' name.
Amen.
That is your heritage in Jesus' name.
Amen.
Ati unasikia huyo pastor anapika nyama. Tunafaa kupika godoro. Huyo pastor lazima akuwe anasumbua washirika wake. Kwa nini? Wamekula kuku siku mbili. Where is the crime? Si hata sisi tuko na mikono na tunafanya kazi. Ati huyo bibi ya huyo pastor vile anang'ara lazima wanaibaga sadaka. We. Sadaka sidhani hata kama ina sijui. Praise the name of the Lord. Paulo anasema kwa sababu ya wema huu nataka niwaache mkiwa wazuri kuliko nilivyowapata. Watu wa Taita Taveta tumewaletea baraka hizi ili tumwaache mkiwa vyema kuliko tulivyowapata. Na mimi nataka kuongea baraka. Kile haukuwa nacho sasa pokea. Kile haukudhani utapata sasa pokea. Tumewaletea habari njema ili tuwaache mkiwa salama zaidi ya vile tulivyowapata. Pokeeni afya. Pokeeni pesa. Hapa kuna matajiri hapa, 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 hapa. Pokeeni katika jina la Yesu. Tumekuja kuwaacha vyema zaidi ya tulivyo wapata. Na hivyo ndivyo Paulo anasema. Praise the name of the Lord. Na usiwe na hofu Mungu akikupeleka vizuri. Sisi hatumwamini Mungu tuwe na shida. Hatumwamini Mungu tugonjeke. Hatuamini Mungu tufe. Kwanza mimi nataka miaka 105 kwenda juu. Nataka niishi kama huyu mzee. Baba, nataka nifikie, hebu nisalimie nifikishe miaka kama yako. Mimi nataka miaka zaidi ya huyu mzee mimi. Kwa sababu simwamini Mungu nife, simwamini Mungu nipate shida, simwamini Mungu nivae vibaya, simwamini Mungu wangu wakule vibaya, siamini Mungu watoto wangu waache shule. Na muamini Mungu ili niishi kama anavyosema. Anasema watu wangu ni wabarikiwa, watu wangu mimi ni mponyaji wao, watu wangu mimi ni wabaraka, hata watakapopita katika uvuli wa mauti nitakuwa nao. Unafikiri unaweza kuwa na Mungu halafu uaibike? Praise the name of the Lord. Huwezi amini Mungu aibike. Si unaona nyinyi hata kama mnamwamini Mungu bado hata kitambaa mnafunga juu ya kiwigi. Hata kitambaa mnafunga juu ya kiwigi. Na sio lazima uonyeshe watu uko na shida, hufai kufanana shida zako. Oga, kula vizuri, jipake mafuta, tembea ukiwa jasiri. Ati sasa juu umeokoka unataka kukanyaga kama watchman. Unaenda hivi. Tembea kwa maringo, kama una mwili wacha iimbe. Wacha ilie baba. Sasa unaogopa ati mpaka mwili yako unatembea pole pole sababu watu wanasema utaringa. Si ni Mungu amekupea mwili. Wacha itembee dunia yao. Mungu hajakuweka hapa usumbuane na mtu, na mtu asikusumbue. Ukipata pesa ya soda kunywa. Ukipata pesa ya salon ingia. Ukipata pesa ya kiatu vaa. Ukipata pesa ya kupeleka watoto shule mzuri peleka. That is the heritage of our sons and daughters of God. Praise the name of the Lord. Sasa mwingine juzi anasema ati nilienda huko Umarekani, huko UK. Akasema ati Bishop Ben alienda kwa wanaitwa aje hawa walishindwa kulipa nyumba Nairobi. Freemason. Anasema ati nilienda nikaingia chama cha Freemason. Sasa tulijionea hata pesa ya kulipa. Huyu shetani ni maskini sana. Afadhali kwa Mungu wetu, hata kama hatuna leo, tuko na tumaini ya kwamba kesho tutakuwa nayo. Afadhali kwa Mungu wetu, hata kama hatuna leo, kesho tuna imani ya kupata. Shetani waliyemsifu hana. Kama walisema hao ni wa shetani, although mimi sijui kama ni wa shetani. Kama mlidhania yao ni wa shetani, sasa basi hawana. Shetani hata yeye ameenda we. Satan is broke. And may he be ever broke in your life. Akose milele. Shetani asiwahi pata, akose milele. Praise the name of the Lord. Jacinta, tunapomalizia.
Hiyo ingine anapofungua number 6, own the congregation equally, no matter their class, no matter their wealth, no matter their race. Wacha washirika wako watoshane. Tajiri asiye nacho, kabila hili ama kabila lile, wacha wote wajisikie wakiwa salama mikononi mwako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haujawahi ona kitu kibaya kama kuwa mchungaji ambaye watu hawatoshani. Mimi unajua kule kwetu Nairobi ninasemanga Sunday mahali umefika ukae hapo. Hakuna ati hii kiti ni ya fulani, ati hii kiti ni ya fulani, mpaka akiwa nyumbani haikaliwi. Ati mpaka kiti mzee na huyo mama. Unajua kwa kila kanisa kuna familia inafikiriaga hiyo kanisa ni yao. Kwa kila kanisa kuna familia inafikiriaga hiyo kanisa. JCM hakuna hivyo. Hata nyanya mwenye hajakula kitu na hajaoga akifika saa 1 akae kiti ya mbele. Kiti haifai kukaliwa huko tu ni ya mchungaji. Lakini hii viti zingine ati hii ni ya nani? Ni ya daktari. Na hii ni ya former MP. Na hii ni ya veterinary. Na hii ni ya ule mama nurse. Hiyo ujinga hakuna. Kama mbinguni hakuna kiti yangu, hata duniani ikose. Wewe patikana mapema kwa kazi ya Mungu. Mkiitwa vyama za wamama mnafikaga saa 8 kamili. Mkiitwa vikundi za wazee saa 8 kamili mko hapo. Lakini kanisa ujikokote kwa sababu unafikiria utawekewa kiti. Nimesema JCM ukifika saa ile umefika. Ile kitu naona ka. Na ndio maana Paulo anasema tutoshane sote. Praise the name of the Lord. Ati hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Ni mambo yenu ya hapa duniani. Mbinguni hakuna daktari. Mbinguni hakuna mwalimu. Mbinguni hakuna tarumbeta. Ati hii ni ya nani? Ule ndugu ananyoaga nywele hivi wa tarumbeta. Hapa ni pake. Kama anataka kwake ajenge kwake. Lakini katika nyumba ya Mungu, Pastor Peris, ukiweza sana, wacha washirika hili kanisa watoshane. Own your congregation equally. No matter their class, no matter their wealth, no matter their tribe. Own them equally. Ati mpaka mnasema unajua bishop hawezi ingia huku kama Mr. and Mrs. fulani hawajafika. Mimi sitafika mbinguni kwa sababu hujakuja kanisa. Praise the name of the Lord. Na nimewaambia kwa kila kanisa kuna familia inafikiriaga hiyo kanisa ni yao. Huh? Na mimi najitoleaga sana. Wale hutazama JCM, ninajitoleaga kujua mpaka jina ya yule mtu amekaa huko mwisho. Alafu mpaka nikihubiri ninamtaja, anasikia vizuri. Haya haya. Kwa hivyo bishop ananijua. Huyo kitu inaguza roho yake. Wacha tu kutajaga wale wako na pesa. Taja hata mwenye hana imani inuke. Sema na leo nimefurahishwa. Mama wa Mboi, si umevaa vizuri. Akiwa huko nyuma na hey, ni mimi nimetajwa. Kwa hivyo bishop ananijua. Imani inafanya nini? Lakini sio kusifu, wale tu wako nazo. Siku ya leo ninapohubiri hivi, ndugu yangu Daktari Mwangi na mke wako, ninashukuru. Alafu dakika 10 unapeana hadithi yao, na ingine hata ni uongo, ndio utishe wale wengine. Nashukuru Daktari Mwangi na mke wake nilipowatembelea juzi, na hujaenda, walinipea bahasha nzuri sana, na hakuna unatisha mwingine ndio ununue uoga. Penda washirika wako equally. Penda wote equally. Anayekaa pale na anayekaa nyuma wote ni wako. Wanaheshimu mafuta yako. Wamekuja kwa sababu wanajua una mwito wa Mungu. Wapende the same. Paulo anasema mimi nilikuja kwa sababu ya roho zenu mimi sijakuja kwa sababu ya vile mko. Praise the name of Jesus. Wapende wote equally. Kanisani mimi nakutananga na mtu hivi namwangalia namwambia, na wewe fulani kwani bishop unanijua? Si nitafanya juhudi kukujua. Kwani unafikiri kanisa wewe hujulikani? Nitaenda na niulize mama mwingine, huyu anaitangwa nani?
Masi, bas napitia hapo. Na Masi, Mungu anakupenda sana. Anasema Kai, imagine Bishop aliniita kwa jina langu. Hivyo ndivyo Paulo anasema.
Je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu,
Je, mtu yoyote niliyemtuma kwenu, kwa sababu sasa tunakuachia uwezo wa kutumana.
kwa mtu huyo naliwatoza kitu ama nilimuitisha kitu?
Church, mtu yoyote niliyewatumia, je, nilimtoza kitu? That is how open I was to you when I said that I love you. Mtu yoyote niliyemtuma kwenu, niliwatoza kitu? Uliza wachungaji hawa wote wa JCM. Mimi kama kuna mtu ashawahi kujia cover kanisa langu nikamuitisha pesa, I don't. Wote huingia ofisi na mtu anatoka na kibali cha kwenda kuanzisha kanisa. Hakuna mtu nishawahi itisha pesa. Hakuna hata mmoja. They are only committed to the tithe of tithe. Lakini hakuna mtu niliambia mimi wakati nilikuwa naanza JCM kama sijapata leseni, mtu aliniitishaga nusu milioni anipe kibali, anitume, ili anitume. Praise the name of the Lord. Ili anitume akanitoza. Lakini Paulo anauliza, nilipowatumia mtu, kwa sababu utafungua makanisa mengi, utafungua Mwatate, utafungua wapi? Onyeshe upendo kwa kuwapelekea mtu anayebeba habari njema. Praise the name of the Lord.
Amen.
And that reduces us from being over ambitious. Because as servants we should not be over.
Ambitious.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Nilimwonya Tito,
Nilimuonya Tito.
nikamtuma ndugu yule pamoja naye.
Alafu huyo Tito nilipomtuma nilimuonya kwanza. Na wewe pia ninakuonya leo. I am warning you. Kwa sababu hata Tito nilipomtuma nilimwambia ukienda kwa hawa watu usiendee walicho nacho. Kwa hivyo tabia iliyo ndani yangu niliambukiza Tito. Na ukubali tu ukikutana na watu wazuri wakuambukize tabia yao nzuri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikamuonya Tito nikamwambia utakapoenda kwa Korintho usichukue walicho nacho, endea roho zao. Nami pia nakwambia Taita Taveta, endea roho za watu. A servant who is after the hearts of people is a servant who is after the heart of God. Because when you win a soul, you win it for God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Endea roho zao. Hivyo ndivyo Paulo anamwambia. Nikamuonya Tito nikamwambia utakapoenda ujue wa Korintho niliwaambianga hivi. Na ni vizuri naambia mtu, are we together? Ni vizuri naambia, wakati tulikuwa tunaabudu kanisa la mainstream, baba yangu alikuwa aliniambia, akaniambia na ujue utafanyika mhubiri ile kanisa niko, lakini ujue kuna piganangwa. My father warned me before I joined servanthood. Akaniambia, na wakati nilifanyika church leader wa kwanza hilo kanisa tulikuwa tunavaa nguo ya white na black, hii mrefu black na hiyo ya white. Na ni ukweli, mara yangu ya kwanza kuingia kwa madhabahu mkwajo zilikuja. He warned me. Onyanga watu, nyinyi wachungaji ambao mmepewa neema na Mungu ya kutumana, onya mtu, mwambie ukienda pale, wale nilikuwa nimewaambia hivi. Kuna mahali unaweza tumwa uende ugongwe, aya ama unyongwe. Ukiwatuma waambie, unaambia watu wa Taita Taveta, ukiwapea sakramenti divai yao usiweke maji, hawapendi. Umemuonya, sababu akienda aweke atanyongwa, atapigwa. Akamwambia nimekuonya.
Je, Tito aliwatoza kitu?
Je, Tito mwenyewe aliwatoza kitu? Unasikia mpaka anauliza, kwa sababu mimi sikuwatoza, Tito niliyewatumia aliwatoza. Hivyo ni kusema ya kwamba a successful minister must pass on the good virtues and behavior that she carries. Lazima. Na mtu yoyote kwa hii kanisa akikusumbua, uko na uwezo wa kumwambia hutafanya hivyo. Unajua kuna watu wengine kwanza ukipea wao vyeo wanakusumbua kwa sababu wako na nguvu. Kwa sababu tu chairman ako na kaduka pale barabara, Sasa anafikiria anaweza control mpaka kasisi. Msimamishe. Huyu alikuja kwangu huyu. Wakati alianza Naivasha huyu. Akaniambia ndugu fulani amenisumbua. Lakini nashindwa vile nitamwambia juu najua ni tajiri. Nikamwambia ukifika tu hivi, enda umwambie kuanzia Sunday usikuje hii kanisa. Unajua mnaonanga Ng'ang'a akiambia watu usikuje kanisa yangu. Mnaona kama ni mchezo. Watu ni wagumu. Na usikubali mtu yoyote, Pst Peris, either ana nguvu ama anakaa namna gani, aangushe maono. Usiwahi kubali mtu yoyote akuangushie maono. Usiwahi kubali mtu yoyote hakuangushie maono. It is the vision that defines you. Ni maono yamefanya watu waingie magari waje hapa. Sio kitu kingine kimetuleta, ni maono. Kama ungekuwa mpikaji chang'aa, hatungekuja kwa Mama Pima. Tumeletwa na maono. Bwana yako ametuona juu uko na maono. Sisi ni maono imetuleta. Wachungaji ni maono. Usikubali mtu yoyote asambaratishe maono yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa nikumaliza na maliza. Ya mwisho. Soma hiyo ya mwisho.
Je,
Je,
hatukuenenda kwa roho yeye yule na katika nyayo zile zile?
Tulienda kwa roho yule yule, na nikaonyesha Tito twende kwa roho yule yule. Allow your church to drink in your spirit. Kubali kanisa unaloongoza linywe roho inayofanya kazi ndani yako. These people are so compassionate to each and everyone because I have taught them compassion. JCM, mtu anaweza lala bila kula, ule mwingine akule, kwa sababu roho iliyofanya kazi ndani ya askofu wao ndiyo roho inayofanya kazi ndani yao. Na ndiyo Paulo akamwambia Tito, tutembee kwa roho mmoja na tutembee kwa zile nyayo moja. And in JCM, if you cannot be compassionate to each other, this journey shall be tough from your end. Ndio maana unaona walikuhurumia pia, kwa sababu kuja hapa ni kukuhurumia, ili pasta wao wa Taita Taveta asionekane peke yake, wakajitolea kuja kwa sababu ya nyayo zile zile. Kuna mstari wa mwisho hapo nataka.
Mwadhani hata sasa ya kuwa najidhuru kwenu?
Je, mnadhani hata sasa jinsi ambavyo tumekuja tunajidhuru kwenu?
Mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Mbele za Mungu. Na hiyo ndio nilikuwa nataka, hata funga hiyo Biblia. Mbele za Mungu twanena kuhusu Kristo. Ili kanisa usinene kuhusu kitu kingine. Mwanasiasa akija, mwambie sisi salimiana, alafu siasa pale nje tutakubalia watu wa media wakuhoji hapo nje. Sikubali kitu kingine kiinuliwe hapa. Usikubali. Wakati Musa alipata wana wa Israeli wakiwa pale, aliinua nyoka, wakaitazama wakapona. Lakini Mungu alituinulia Yesu. Tukimwangalia tunapona. Tukimwangalia tunapata neema. Tukimwangalia tunapokea kibali. Jina la Yesu liinuliwe hapa. Paulo akawaambia, na unapotuona sisi hatuongei kuhusu kitu kingine, tunaongea kuhusu Yesu. Unaona, nikwambie kitu kimoja. Ukiongea siasa, kuna wakati mwingine unafikanga watu wanasikia unaongea vitu haujui. Ukiongea teknolojia, kuna vitu watu wanasikianga huyu hana ufahamu wa teknolojia. Lakini hata mtu ambaye hamjui Yesu, wakati atamtaja na aongee kumhusu, no one has ever gone wrong when they speak about Jesus Christ. No matter their capacity of education, no matter their background, anytime they open their mouth to speak about Jesus, they talk about the right person. Nani ashawahi sikia watu wakisema ati ameongea kuhusu Yesu hajaongea vizuri? Hakuna. Hata kama umesoma na hujasoma, wewe taja tu Yesu. Taja Tu Yesu, hata usimame useme tu, "Hi guys, how do you do?" Ujui Kiswahili inafikanga hapo. Sema, "My name is Boniface, I love Jesus." Hiyo peke yake. Sababu ukiongeza ongeza hapo utakula kamba. Taja tu Yesu. Paulo akamwambia, na mkumbuke ya kwamba mambo haya yote tunaongea kuhusu Yesu. Pastor Peris, hauna kazi ngumu Taita Taveta. Kazi yako ngumu ni kuongea kuhusu Yesu. Ukiongea kuhusu Mwadime utaambiwa maybe one term. Ukiongea kuhusu rais utaambiwa hujui vile unasema. Ukiongea kuhusu Kithure Kindiki utaambiwa maybe hujui vile unasema. Ukiongea kuhusu women rep wa hapa utaambiwa na wengine. Hakuna mtu ashawahi sema Yesu one time. Wanasemanga Yesu mpaka milele.
Hallelujah.
Wanasemanga Yesu mpaka mwisho.
Amen.
Wanasemanga hata nikipita uvuli wa mauti anatembea pamoja na mimi. Hakuna mtu ashawahi wekea Yesu tamu. Noro waigua. Nani ashawahi wekea Yesu tamu? Hakuna. Nani ushawahi sikia amesema mimi vile nimetembea na huyu Yesu nimeona wacha nichukue mwingine? Hakuna mwingine. Rais tunaweza pata mwingine, hata mimi naweza kuwa. Lakini Yesu hatutawahi chukua mwingine. Hatutawahi chukua Mungu mwingine. Ama ati usikie jioni moja kama umetulia nyumbani usikie breaking news, alafu usikie tu tunatamaushwa na tangazo hili la kifo. Tangazo la kifo. Tunatangaza kifo cha Mungu Baba. Utawahi? Utawahi? Hautawahi. Nataka niwaambie washirika wetu, hakuna siku mtawahi sikia Baba Mungu ametuacha. Na kama Baba Mungu hatawahi kufa, tumaini bado liko hai. Kama Mungu Baba hatawahi kufa, tuko salama mikononi mwake. Na wacha nikwambie, kile ambacho hauna kisikuzuie kumwabudu. Kile ambacho hauna kisikuzuie kumtafuta. Kile ambacho hauna kisikuzuie kwenda mbele zake.
Amen.
Na kwenda mbele zake hakuna gharama. Hakuna siku utaenda mbele za Mungu usikie kabla tuongee, patia malaika 2000. Kabla nikuone, ninaomba umpatie Mikaeli shilingi 1000 za consultation. Hakuna. Na kama Mungu hatawahi ondolewa kitini cha enzi, wachungaji msife moyo. Wachungaji msife moyo. Ipo siku Mungu atatimiza haja ya moyo wako. Kama maono yako ni kuona ukihubiria watu maelfu, that day is coming. That time is coming.
Amen. Amen.
That day is coming. Hiyo siku utaingia ndege, uambie watu sikuingia ndege kwa sababu nimesoma. Nimeingia ndege kwa sababu nimeokoka. Ha. Sijaingia ndege kwa sababu nimesoma. Nimeingia ndege kwa sababu nimeokoka. Hiyo siku ninanena ije karibu na maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ile siku utaketi karibu na watu ambao huwa unatamani maishani. Ati uketi tu hapa, halafu hapa unaona rais wa Kenya. Hamketi juu mnajuana. Mumeketi juu umeokoka. Being born again is a spiritual currency. And it can carry you, Reverend Maina, any place you want in this world. May that spiritual currency locate your life in Jesus' name.
Amen.
May that favor locate your life in Jesus' name. Ya mwisho, be faithful to the call. Kuwa mwaminifu katika mwito. Na mimi hata kama sitakutolea ushuhuda mkubwa, nimeona uaminifu wako. Huyu mama wakati tunaenda Nairobi, yeye hufika mapema mapema, na sisi tumeona na macho yetu. Wewe hata usiwahi sema unaishi Taita Taveta, wewe ni Mtanzania. Nyumba ya Tanzania ile, na kanisa lako liko hapa. Kwa hivyo hata washirika wako ni wa Tanzania. Mtuombee msamaha kwa rais wenu, kwa sababu tumeona it is the farthest place and in Kenya, kwa sababu kutoka hapa kwenda mpakani ni dakika 10. Hata chakula mnakula mahindi ya Tanzania. Kitu tu hamjachukua ni Kiswahili.
Hata mimi ndio naongea sanifu kidogo. Lakini kuwa mwaminifu katika mwito huu. And if you remain faithful to the calling, the calling shall do wonders and miracles in your life. Cha mwisho kabisa, upende huyo mzee mko naye hapo. Huyo kwako wewe si kasisi, kwako wewe ni mama. Na wacha nikwambie, nguvu yako yote iko hapo. Na yeye kwa sababu naona amekubali utumikie Mungu, najua ataheshimu mafuta yako. Mafuta urarua mpaka Bwana. Mafuta atambui wewe ni bwana yangu kama ni bibi yangu, itakurarua. Lakini amekupea ruhusa ya kutumikia Mungu. Huwa ninafurahishwa na Pastor Joan na Reverend Joan sana, sababu bwana ya Reverend Joan amekuwa mchungaji mbele ya bwana yake. Na bwana yake kila akisimama mahali kuongea anasemanga, tukifika nyumbani huyu ni mama, lakini tukifika kanisani ni pasta wangu. Na mimi hiyo hunifurahisha sana. Unajua kuna watu wengine, wachungaji wengine, bwana ni bwana mpaka kanisani, bibi ni bibi mpaka kanisani. Sasa mkitofautisha hiyo, mkifika hapa wewe ni mtumishi wa Mungu, mkifika nyumbani ungua mikono kama wale wa mama wengine, pikia yeye ugali. Ikifika ni mapenzi, wewe ni mama. Sio kumwambia kama ametoa shati unamwambia by the grace of the Lord upon my life, I command you, Mr. Mungai, put that shirt back on by fire, fire, fire. Ati mpaka unaombea sehemu zingine zake za mwili kupitia mafuta na kunyamazisha. Ninasema utulie. Kwa fire, fire. Hiyo haiwezi fanya kazi. Hiyo haiwezi. Huyo ni mzee nyumbani. Na mkifika kanisani heshima ya mzee bado iko, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu kwake. Na ukiinua mikono tu aamini, hata yeye atabarikiwa, atafanya nini? Lakini si kumtupiaga mapepo. Ati mpaka tu akisema I love you usiku unasema by the name of the Lord. This demon, this demon, I silence you. Hapana. Hapana, hiyo haiwezi. Praise the name of the Lord. Ati sasa kwa sababu Reverend Joy ati sasa ni mchungaji, achukuage mpaka mafuta ananionyesha ati usiku. I silence you. Eno edige kila. Cannot be silenced. Tikinyaje kayo una ndathimi. By the power of the mighty Father. Nitari kunyamura. Ino edigegeria. Tukiwa nyumbani ni mama. Na lazima asikie sheria. Wewe uzaisikia kwa sababu polisi ni polisi, ati akiambia bwana yake, kuja hapa, leta mtoto, piga saluti. Ushaisikia? Nyumbani ni mama. Hata Martha Koome hawezi fika nyumbani aambie bwana yake ni Chief Justice. Chief Justice anaiacha kwa ofisi. Nyumbani ni mama. Kwiragwo ona njege ni komagia mĩguĩ ĩgeka atĩa? Kagĩa mwana. Huyo mzee ukimshika hivi mwambie bwana yangu, shikilia huduma yangu, na mimi kama mke wako nitakuombea sana, na kama familia tutaenda mbali. Hiyo inafika, because God always commands a blessing where there is a united family. May you remain united. May you serve God. And from today, we are handing over Taita Taveta on your hands. Hata kama uko nje ya town, hii itakuwa town katika jina la Yesu Kristo. Na hawa wachungaji wote nimeona wamekuja hapa. Mungu awabariki kwa kutodunisha mafuta haya. Na huyu mama, mimi nina imani kama ni jinsi nilishika huyu mama mkono. Huyu Joan alikuwa mhubiri wangu in 2014. Huyu. She was my pastor in 2014. Sikia, in 20, lakini nimemtawaza 2023. Na saa hiyo alikuwa mchungaji wangu Pastor Reverend Joan akiwa mchungaji wangu, Sasa sio wacha ile ati unaweza fikiria naweza kuwa bishop. Mimi nafikiria hata kwa macho yake singekuwa hata shetani. Lakini from 2014 to 2023 ndio nilimtawaza. And she is really doing good in Nakuru. Praise the name of the Lord. Wamama wengine kama hawa akina Ann wakutie ujasiri kwa sababu wameweza. Utaweza, Peris. Umekuwa kwa huduma miaka mingi, ni vile sasa Mungu alikupatiana katika mikono inayokujali. You have been in ministry. We have come to empower you and spiritually to anoint your trendings, ya kwamba ukiinua mikono useme na iwe, kwa sababu ya mafuta inakuwa. Na nyinyi wachungaji wengine, pokeeni neema ya kuwa successful ministers in the gospel of the Lord. Nataka kuwatabiria wachungaji, hamtamalizia katika aibu. Hamtamalizia katika aibu. Hamtamalizia katika aibu katika jina la Yesu. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Ambia mwenzako, and now the time has come. Mwambie sasa wakati umefika. Na hakuna kitu kingine sasa tutafanya